Today he's going to tell us, he's going to reassure us that he does every time we come here into this building, that we're doing exactly the perfect will of the Lord Jesus by hearing these tapes every time.
Na leo hii atatueleza, atatuhakikishia kabisa ya kwamba kila mara tujapo ndani ya jengo hili kwamba tunaendelea kufanya hasa mapenzi makamilifu ya Bwana Yesu Kristo kwa kusikiliza kanda hizi wakati wote.
And we're going to find out how important it is to play tapes in church.
Bwana sifiwe. Tutaona jinsi gani ilivyo muhimu kuzicheza kanda kanisani.
We're going to find out.
Tutaona.
Praise.
Asifiwe. Lo,
Praise the name of the Lord.
jina la Bwana lisifiwe. Naweza kuketi.
It is a huge controversy in today.
Ni mkanganyiko mkubwa leo hii.
I'd say it's the biggest controversy inside of the message today.
Ningesema kwamba ni vurugu kubwa mno miongoni mwa ujumbe leo hii.
That right there.
Papo hapo kulikuwa na wakati mwingine fundisho nyingi, mafundisho na mambo ambayo yaliendelea na wahudumu walienda kila upande.
It used to be a lot of the doctrines and teachings and things that were going out in different ministries and going all directions. Those are, they're gone.
Hayo yamekwenda, yamekwenda.
They're gone. But it is playing the tapes in the church.
Haiko hivyo sasa, lakini ni swala la kuzicheza kanda kanisani.
That is the controversy.
Hapo ndipo kuna mkanganyiko.
It is like it was in the days of Jesus, so is it today.
Ni kama ilivyokuwa katika siku za Yesu, ndivyo ilivyo leo hii.
The people are divided.
Watu waligawanyika.
He says there were three groups of people and there were three opinions in the days of Jesus.
Anasema kulikuwa na makundi matatu ya watu na kulikuwa na mitazamo mitatu katika wakati wa Yesu.
Is that what he said? That's what the scripture tells us.
Je, ndivyo asemavyo?
There are three opinions.
Hivyo ndivyo maandiko yatuambiavyo.
One group thinks you must play tapes.
Kulikuwa na mitazamo mitatu. Kundi moja linaamini kwamba mnapaswa kuzicheza kanda, ni muhimu kabisa kuzicheza kanda.
It is absolutely necessary to play tapes. That's one group of people.
Hilo ni kundi moja la watu. Ndugu Joseph anasonta kidole kwa kanisa na kusema ni sisi.
We are that group.
Sisi ndio kundi hilo.
We're group one.
Sisi ndilo kundi la kwanza.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I'm happy to be identified with that group.
Lo, nina furaha kutambulishwa pamoja na kundi hilo.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
You know, others, there's another group.
Mnajua wengine, kuna kundi lingine ati ni makosa kabisa kuzicheza kanda kanisani.
It is absolutely wrong to play tapes in the church. They never heard Brother Branham say ever to play tapes in the church.
Wao hawajawahi kusikia kamwe ndugu Branham akisema mnapaswa kuzicheza kanda kanisani.
Never mind.
Ndugu Joseph anacheka, si ajabu.
But there is a group that believes that. Brother Branham never did say play tapes in church.
Lakini kuna watu wanaoamini jambo hilo, ati ndugu Branham hajawahi kamwe kusema inatakiwa kuzicheza kanda kanisani, kwamba ni makosa kuzicheza kanda kanisani.
It's wrong to play tapes in the church. And then there's another group, a third group.
Na kuna kundi lingine, kundi la tatu, hata hawajui lipi la kuamini.
They don't know what to think. Maybe sometimes, but not all the time.
Labda mara moja moja, lakini si kila wakati.
I don't know.
Sijui.
They want what they call keeping a balance.
Wanataka kile wanachokiita kuweka ulinganifu.
You ever heard that terminology? I like to keep a balance, which usually means let's play tape twice a month on Wednesday night.
Je, mmewahi kusikia msamiati huo? Nataka kuweka ulinganifu, ambalo hasa linamaanisha na tuzicheze kanda mara mbili kwa mwezi au Jumatano usiku.
That's not a balance.
Huo sio ulinganifu.
A balance is equal. Just be equal if you want to keep a balance.
Ulinganifu ni usawa. Ndugu Joseph anaingiza mfano wa mzani huo.
That's if you want to keep a balance, then keep a balance.
Na kama unataka kuwa usawa, kama unataka kuweka ulinganifu, ndugu Joseph anaingiza mzani sahihi akiweka mikono yake kiwango kimoja.
Remember, there were three groups then, and there's three groups now.
Ndivyo ilivyo wakati ukitaka basi weka ulinganifu. Kumbukeni kulikuwepo na makundi matatu wakati huo na kuna makundi matatu sasa hivi.
What did they say then? But like in the days of Moses, they started murmuring.
Walisema kitu gani wakati huo? Lakini kama ilivyokuwa katika wakati wa Musa, wao walianza kunungunika.
They had a plan.
Walikuwa na mpango wao.
We've got to do something.
Tunapaswa kufanya jambo fulani.
It takes more than just Moses' word.
Inahitaji zaidi ya maneno ya Musa peke yake.
They wanted something more than just Moses' word.
Walihitaji jambo fulani zaidi ya maneno ya Musa tu.
Moses' word wasn't good enough.
Maneno ya Musa hayakutosha, ndivyo alivyosema, na mnukuu nabii wa Mungu.
That's what he said. Quoting the prophet of God. It takes more than Moses' word.
Itahitaji zaidi ya maneno ya Musa.
I guess they felt it just took a balance.
Na kisia walijisikia inatakiwa ulinganifu.
That they needed Moses and them.
Walihitaji Musa na wao.
Nonsense.
Upuuzi.
We need the prophet, the message, period.
Tunahitaji nabii, ujumbe, hilo tu na si vinginevyo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Amen. Now listen, this doesn't mean there isn't a fivefold ministry.
Amina. Sasa sikilizeni, hilo halimaanishi kuwa hakuna huduma tano.
Kutakuwa na wengine wao watakaosikia hili, maana wao husikia kile tunachosema, wao husikiliza nini kinachoendelea hapa. Nami sisemi hayo kwa sababu yao, bali kwa kuwa ni ukweli mtupu. Ni ukweli. Kuna haja ya huduma tano. Ipo huduma tano. Yapaswa pawe na watu waliowekwa na Mungu. Mungu aliwaweka kanisani. Mungu aliwaweka mle, anasema aliweka mle kwa ajili ya kukamilika kwa bibi harusi lile neno. Wamo kanisani, wamo mle, hawawezi kuondolewa, nasi tunawahitaji ili wawaelekeze watu kwenye ujumbe, kwa mjumbe, kwenye sauti na kuzicheza kanda. Hilo ndilo wanalopaswa kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaweza kuketi.
They have a job to do.
Wanayo kazi ya kufanya, nami ninayo kazi ya kufanya, ni kuwaelekeza ninyi kwenye ujumbe huu, na sio ujumbe na kitu kingine zaidi, ni ujumbe tu peke yake. Ndivyo tunavyohitaji, ujumbe tu peke yake. Lakini tuna haja ya watu wa Mungu kuwaelekeza watu kudumu katika neno na kusikiliza neno. Kulikuwa na roho fulani ambayo atatueleza kuhusu hiyo, ilikuwa ya msisimko Dathan na Kora. Musa anajitukuza sana, huyu William Marion Branham anajitukuza sana. Tunapaswa kuwa na kitu fulani cha zaidi kando ya William Marion Branham. Tunapaswa kuwa na jambo hilo. Ni upuuzi, hatuhitaji jambo hilo. Wao hawana ujumbe. Kuna ujumbe mmoja tu. Kuna ujumbe mmoja tu na kuna mjumbe mmoja. Waelekeze watu kwenye ujumbe huu. Wajua, kuna wandugu wanaosema kwamba mimi ninawatenganisha watu kwa kusema mambo haya ninayosema katika mimbara hii. Mimi sihitaji kutenganisha watu, nataka kuwaunganisha watu. Na kuna jambo moja tu liwezalo kuwaunganisha watu, ni neno hili. Nabii huyu, ujumbe huu ndilo jambo pekee linaloweza kufanya jambo hilo, wala si wahudumu fulani wowote, si kundi fulani la watu, wala hamna jambo lingine lolote. Ni neno, ujumbe huu, sio kutaka kuwatenganisha, bali kuwaunganisha pamoja. Msinikasirikie, nina nukuu tu neno. Ni neno ndilo lililosema, sio mimi niyasemaye mambo haya, ni neno lisemalo hayo. Najaribu kuwarudisha kwenye kweli, kuwarudisha kwenye ujumbe wa wakati huu. Chezeni kanda. Amina. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu na tubaki tumesimama. Nashindwa kuelewa ikiwa unaamini hili ni neno la Mungu lililopakwa mafuta. Kama unaamini ujumbe huu, atatuambia usiku wa leo ni Masihi mpakwa mafuta tuliyemhitaji, aliyekuja, aliyethibitishwa, amethibitishwa kwa nguzo ya moto, amethibitishwa kwa mivuto mitatu. Huyo hapo ni neno la wakati huu. Kwa nini hamtaki kuwapa hilo watu wenu wakusanyike pamoja? Nahitaji wote mkusanyike pamoja, ila si kwenye kanisa lako, bali kwenye neno. Tuko kwenye neno. Nataka ninyi muwe sehemu ya hilo. Hilo ndilo linalomkamilisha bibi harusi, na itahitaji tu ujumbe huu peke yake. Watu huja na kutoweka. Ndugu Branham anasema, na atawaambieni usiku wa leo, watu wote wana utofauti. Mapacha wafananao wana utofauti, wana utofauti. Anasema watu wawili hawafanani, wana mawazo tofauti, fikra tofauti, maoni tofauti, kila kitu kingine tofauti. Jina la Mungu lisifiwe. Siku moja kama wakati utaendelea, naomba kwamba hautaendelea, naweza nisiwepo hapa tena, lakini kanisa hili litakuwa lingali vile vile, kwa kuwa mchungaji wao ni William Marion Branham.
Amen.
Amina.